Okay, karibu katika episodi ya pili ya More Than Pain, zaidi ya maumivu. Karibu tuendelee. Baada ya kunyamaza, mama aliongea kwa unyonge sana. Mwanangu Leila, mama yako sina kauli kwa baba yako, na hilo nalitambua hata wewe. Unakumbuka dada zako wote wawili kilichowapata? Mama aliniuliza, nami nilifikiria kwa kina kidogo. Nilikukumbuka kuhusu dada Nasla tu, ila kuhusu dada Mariamu sikuwa na kumbukumbu yoyote ile. Maana kipindi anaolewa mimi nilikuwa bado mdogo sana. Leila, dada yako Mariamu aliolewa akiwa na miaka 16 kasoro. Nilipojaribu kumkingia kifua ndipo nilipoleta balaa zaidi hapa nyumbani. Nakumbuka baba yako alimfungia ndani na miezi 3, hakuliona jua mpaka siku anaolewa ndio aliweza kutoka nje. Lakini pia na Nasla pia hivyo hivyo. Naomba usimpinge baba yako, maana naogopa utakuwa mtumwa mwanangu. Mama aliongea kwa upole sana. Sawa mama, nimekuelewa, lakini mimi sitaki kuolewa kwa sasa. Nina malengo yangu, nataka niyatimize kwanza mama. Mimi sikubaliani na huu umaskini wetu kabisa. Hivi mama, wewe utamani kuwa na nyumba nzuri? Utamani wewe mama? Utamani kuwa na maisha mazuri? Utamani kuwa na gari? Niliongea nikimaanisha kabisa yani. Mpaka mama alishangaa. Mama, mimi sipo tayari kuolewa. Narudia tena, sipo tayari kuolewa kivyovyote vile. Nataka nibadilishe historia ya maisha yetu kwanza. Nataka na sisi tuwe na hadhi ya juu kama familia zingine za kitajiri. Nataka na sisi tutembee vifua mbele kwa watu wengine. Muda huo nikiwa na bado naongea, mama alikuwa ananiangalia tu kwa unyonge. Sawa mwanangu, kama utaweza kumshinda baba yako na kuombea ushinde mapambano yako, huenda utaniondoa na mimi kwenye huu utumwa. Na wengi wanaoamini mwanamke ni chombo cha starehe na kazi za kwenye ndoa tu, yani kumhudumia mume tu na kuiangalia familia. Nakumbuka tuliongea mengi sana na mama. Mwishowe tuliagana na kwenda kulala, na mpaka muda huo baba alikuwa bado hajarudi. Kesho yake nilienda kazini kama kawaida yangu. Niliendelea kufanya kazi kwa juhudi zaidi. Siku moja baada ya kufika kazini kama kawaida, nilivaa sare zangu za kazi na kuanza kupita kwenye vyumba ambavyo nilichaguliwa kwa ajili ya kuweza kuchukua nguo kufua. Kawaida kabla hujaingia lazima upige hodi kwanza. Kama yupo atakuja mwenyewe kufungulia mlango au atakuruhusu uweze kupita. Na kama hayupo, baada ya kuweza kuona kimya, utajaribu kufungua mlango kama upo wazi. Utaingia na kuchukua vile unavyovihitaji au ulivyokuwa unavihitaji kutoka kwake. Basi nilianza kugonga chumba kwa chumba, na nilianza na chumba cha kwanza. Niliona kimya, sijibiwi na wala mlango haufunguliwi. Nilivunja shauri na kuingia mule chumbani. Baada ya kubaini kuwa mlango umerudishiwa tu, sikuweza kusubiri. Niliingia hadi ndani. Sikukuta mtu mule chumbani. Nilijua moja kwa moja yupo nje ya chumba. Nilichukua mashuka na foronya haraka haraka ili niweze kutoka nje. Ila kabla sijatoka, mlango wa chooni ulifunguliwa. Niligeuka na kumtazama mtu yule. Ilibidi niweze kufumba macho yangu, maana alikuwa amevaa boxer tu. Samahani, nilikuja kuchukua mashuka tu humu ndani. Niligonga muda mrefu ila sikujibiwa. Nikajua upo ndo maana nikaingia humu ndani. Niliongea huko nikiwa bado nimeziba macho yangu kwa kutumia viganja vyangu vya mikono tu.
Na baada ya hapo niligeuka ili kuweza kutoka mule chumbani. Ila nilishangaa nagongana na mtu aliyekuwa nyuma yangu. Nilitoa viganja vya mikono yangu na kumtazama mtu yule. Ila nilibaki kushangaa tu, maana alikuwa ni yule yule kijana. Sijui ilikuwaje mpaka alikaa nyuma yangu. Nilimkwepa ili niweze kupita niondoke, ila niweza kunizuia. Yaani hata sielewi ilikuwaje jamani. Okay. Kila nikijitahidi aliweza kunizuia. Yaani alinibinua sarakasi 1 2 3, nikawa chali, kifo cha mende kitandani. Kijana yule alikuja na nguvu sio kawaida yani. Na alikuwa sharp yani dakika moja tu ilikuwa mtupu kama nilivyokuwa nimezaliwa. Purukushani ilianza sasa, ila sikuweza kujipambania sana. Kijana yule aliweza kunibaka kinguvu zaidi na kuutoa usichana wangu pale pale. Baada ya kumaliza kuniingilia, ni kama vile akili zake zilikuwa zilimrudi hivi na kuanza kuongea mwenyewe. Shit, nimefanya nini sasa? Alianza kujikagua. Katika kupepesa pepesa macho yake, alishangaa baada ya kuona damu kwenye mashuka. Aliweza kunitazama kwa mshangao sana. Wewe ulikuwa bikira? Aliniuliza swali ili hali majibu anayo. Wakati huo mimi nilikuwa nalia tu na hata kuinuka kutoka nje sikuweza tena. Mungu wangu. Alishika kichwa chake kwa majuto kwa kile alichokifanya. Naomba unisamehe, sikutarajia kufanya hivi. Sijui hata kimenikumba nini. Mpaka najiogopa kwa nini nimekuwa kijana wa ovyo hivi. Aliongea mengi sana na kuniomba sana msamaha. Ila mimi sikuongea chochote kile zaidi ya kuzidisha tu kilio. Nilitaka kuinuka pale kitandani ili niweze kuondoka, ila nilishindwa. Na kama unavyojua maumivu yake, wadada wenzangu nadhani tunaelewana hapa. Basi kijana yule alianza kunisogelea karibu na mimi nilianza kujiburuza kwa kurudi nyuma, maana nilikuwa namuogopa. Lakini kama unavyojua mbio za sakafuni huishia ukingoni. Basi nami nilifika mwisho wa kitanda, nikataka kuanguka. Yule kijana aliniwahi na kunishika kiuno na kunizuia nisianguke. Alinitazama machoni kwa muda mrefu sana huku akitabasamu. Basi alinyanyua mkono wake ili aweze kunishika usoni. Niliusukuma mkono wake, na baada ya kumsukuma mkono wake ni kama vile alishuka kidogo. Nikawa nahangaika kuniinuka pale kitandani, lakini ikawa ngumu kwa sababu yeye alikuwa juu ya kifua changu. Taratibu aliniinua na kuniambia kuwa niweze kutulia, kwani hawezi kunifanya vibaya tena. Hata hivyo mpaka kuniingilia ilikuwa ni bahati mbaya tu. Nilikaa kitandani nikijikunyata tu huku nikiendelea kulia. Roho iliniuma sana. Tena iliniuma mno kubakwa. Hata hivyo sikuweza kutembea. Niliweza kupiga kelele kuomba msaada, ila niliona nitajizalilisha tu mwenyewe na kusababisha matatizo mazito. Baada ya ukimya muda mrefu, kijana yule niliuliza, nataka nikaongee na bosi wako aweze kukupa ruhusa ya kwenda nyumbani na kukaa nyumbani muda wa wiki moja hivi, maana hutaweza kufanya kazi kwenye hali kama hii. Kile alichokuwa ananiongelesha mie wala sikumjibu. Basi nilimwona tu akiweza kuinuka na kutoka nje. Baada ya yeye kutoka nje, nilianza kujivuta na mie kuweza kutoka pale kitandani ili niweze kutoka mule chumbani. Ila ajabu, baada ya kufungua mlango tu hakuweza kufunguka. Kijana yule alikuwa ameufunga kwa nje. Nilinyong'onyea sana na taratibu niliweza kukaa chini pembeni ya mlango pale.
Maswaibu yanazidi kumkuta binti Leila. Na ukumbuke sheria za Wazanzibari, msichana akikutwa hana usichana wake kwenye ndoa yake inakuwa ni changamoto zaidi. Na je, atamwambia nini baba yake au ataiambia nini familia yake? Na ukumbuke kuwa Leila aliweza kumwahidi baba yake kuwa ataweza kujilinda huku ambako atakakokuwa amekwenda kazini, na tayari tatizo limekwisha kutokea. Je, nini kinaendelea ndani ya simulizi hii ya More Than Pain, yani zaidi ya maumivu? Na je, nini kipo ndani ya simulizi hii? Niambie, unaitwa nani, unatokea wapi na unanisikiliza ukiwa wapi? Na weka salamu zako kwa watu watatu tu inatosha. Na je, mpaka hapo ulipofikia sasa umejifunza nini kupitia simulizi hii ya More Than Pain, yani zaidi ya maumivu? Jina langu naitwa David Moses. Ukiniita Mr. Love utakuwa hujakosea kabisa. The Magic Voice, Moral Icon. Hadi wakati mwingine kwenye kipande cha tatu cha simulizi nzuri ya More Than Pain. Asante na kwaheri.